Juma Lokole ameingilia kati na ameweza kutoa sababu hasa ambazo zimeweza kupelekea penzi la Kiredio pamoja na VEEDOLLARZ kuweza kuharibika, huku akisema kwamba chatting ambazo alichati Kiredio ndio zimefanya moja kwa moja mambo yaweze kuharibika. Chanzo kikubwa zaidi ni VEEDOLLARZ, yeye ndo aliondoka na yeye ndo aliyemwacha Kiredio, japo inasemekana kwamba Kiredio ndo kafanya makosa, lakini kiuhalisia ni kwamba VEEDOLLARZ anaelewa kila kitu ambacho kinaendelea, lakini ameamua kufanya makusudi kwa mzee mzima Kiredio. Sasa chanzo kikubwa ambacho kipo hapa na sababu kubwa ambayo imeweza kupelekea VEEDOLLARZ kuweza kuondoka nyumbani kwa Kiredio ni ile sababu ya kwamba aliweza kukuta chatting ambazo alikuwa na chat na watu wengine, na zile chatting moja kwa moja zilikuwa za kimapenzi. Lakini tunafahamu Kiredio anafanya challenge mbalimbali na wadada, anafanya challenge na watu wengine tofauti, tena hasa wa kike. So VEEDOLLARZ anaelewa kila kitu. Imekuwaje imeondoka? Sababu kubwa zaidi ni hii hapa. Nikwambie karibu sana, kama ni mara yako ya kwanza kufika hapo basi hujachelewa kabisa. Tumia sekunde chache kwa ajili ya kubonyeza neno subscribe chini ya video hii ili mradi wa kwanza kupata update na kila kitu ambacho kinaendelea ndani ya channel yako pendwa kabisa ya Bongo Recap. Karibu sana. Hii ni Bongo Recap na kuomba sana subscribe. Sasa mara baada ya VEEDOLLARZ kuweza kuachana ama kutangaza kabisa rasmi kwamba yeye hawezi kurudiana tena na Kiredio, Kiredio amekuja kupitia kurasa yake ya Instagram na kuweza kutoa onyo kali kwa VEEDOLLARZ na kumwambia kwamba yeye kama ameamua kuondoka basi aondoke vizuri tu na wala asiendeleze sakata jingine lolote lile jipya ambalo litakuja kuzua taharuki hapo mbele, na kama ameamua kwenda basi rasmi aende salama, lakini asije kuharibu kazi yake. So chanzo kikubwa hasa hili penzi kuweza kuvunjika ni nini? Mwijaku ameweza kuzungumza kumpa ushauri mzee mzima Kiredio, lakini Juma Lokole ameweza kusema sababu ambayo imepelekea moja kwa moja VEEDOLLARZ aweze kuondoka na kuachana na Kiredio. Juma Lokole bana aliweza kuzungumza akiwa kwenye kipindi cha pale Wasafi FM kwamba yaliyotokea ni baada ya VEEDOLLARZ kuweza kuona chat mbalimbali ambazo alikuwa na chat mzee mzima Kiredio kwenye simu yake, na hiyo ndio imekuwa sababu kubwa zaidi ya kuweza kuona kama VEEDOLLARZ anachitiwa na Kiredio, kwa sababu zile chatting moja kwa moja zinaonyesha kwamba Kiredio ana uhusiano wa kimapenzi na mwanamke mwingine tofauti kabisa na VEEDOLLARZ. Sasa VEEDOLLARZ akarelate matukio ambayo walipitia kabla, namna ambavyo Kiredio alikuwa anajitafuta hadi this time kufika hapa. Lakini pia Kiredio ameplay part kubwa sana kumfanya VEEDOLLARZ awe mtu mkubwa, mtu maarufu na aweze kutambulika na watu wengi zaidi. Of course tukija kuangalia kwenye issue nzima ya urembo, beautiful au ukali, tuseme tu ukweli, yani VEEDOLLARZ sio mkali sana, lakini Kiredio ndo ameamua kumpa shavu, na sasa hivi the time around tunamfahamu VEEDOLLARZ ni mtu mzito na anapata branding mbalimbali na pia anapata mambo yanakuwa fresh zaidi. Sasa chanzo kikubwa ambacho Juma Lokole ameweza kukizungumza ni kusema kwamba ni chatting ambazo VEEDOLLARZ aliweza kuzifuma kwenye simu ya mzee mzima Kiredio, na hiyo ndio sababu ambayo ilipelekea moja kwa moja VEEDOLLARZ kuona kwamba hapa hana chake tena, ni muda rasmi kuweza kuondoka, kuweza kufocus na mambo mengine ili mradi aweze kupata kile ambacho yeye alikuwa anakihitaji. Sasa tunafahamu sio mara ya kwanza VEEDOLLARZ pamoja na Kiredio kuachana, ni mara kadhaa wameweza kuingia kwenye uhusiano, lakini mara kadhaa pia wameweza kuachana. Kwa upande wako wewe unaonaje kuhusiana na hili swala? Hebu niandikie kupitia comment section hapo. VEEDOLLARZ anatafuta kiki, anatafuta trending au vipi? Na vipi kuhusiana na maamuzi aliyofanya, yatakuja kumkosti baadaye au itakuwaje hapo katikati? Niandike kupitia comment section hapo. I am Dukana_Uji na hii ni Bongo Recap. Nakuomba sana tumia sekunde chache kwa ajili ya kubonyeza neno subscribe ili mradi mambo yaweze kwenda poa zaidi. See you next time. Ciao.